Baada ya kuwepo kwa maneno na sintofahamu nyingi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaibuliwa na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole. Sasa baadhi ya tuhuma hizo zilimtaja mfanyabiashara na bilionea kutokea nchini Tanzania Rostam Aziz. Sasa kupitia mahojiano ambayo hivi karibuni Rostam Aziz ameyafanya na nguli wa habari nchini Tanzania Tido Mhando kupitia Reg TV, Rostam amejaribu kufafanua baadhi ya hoja mbalimbali ambazo amekuwa akituhumiwa nazo na kuziweka sawa kwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na nini na vitu kama hivyo. Unafahamu, unaweza ukazushiwa jambo alafu linaweza likaleta taharuki kwa upande wako na linaweza pia likaharibu biashara zako ama likakuza biashara na vitu kama hivyo. Watu wa branding wanajua namna ambavyo, watu wa marketing pia wanaelewa namna ambavyo maneno yanaweza kuharibu biashara ya mtu ama yanaweza kujenga biashara ya mtu. Sasa kupitia mahojiano hayo ambayo Rostam amezungumza, of course amezungumza vitu vingi sana pamoja na Tido Mhando. Hapa nitakuwekea mambo manne muhimu ambayo ameyazungumza kutokea kwenye mahojiano hayo. Kitu cha kwanza nitakuwekea, naomba ni kueleze kwa uchache uhusiano wa biashara na siasa. Rostam Aziz amezungumza kuhusiana na namna siasa inavyoweza kuathiri mazingira ya kibiashara Tanzania. Alisisitiza ya kuwa wawekezaji wa ndani wanahitaji mazingira bora ya kisera na kwamba serikali inapaswa kutunga sera zinazowajali Watanzania kwanza. Lakini pia amezungumzia uzoefu wake wa kihistoria na kuhusika katika siasa, lakini sasa amejikita zaidi kwenye biashara zake, akieleza ya kuwa maendeleo ya taifa hayawezi kutegemewa na wanasiasa pekee. Kitu cha pili muhimu ambacho Rostam amekizungumza kwenye mahojiano haya ni uwekezaji wa ndani. Rostam alitaka serikali kuweka mkazo kwenye uwezeshaji wa wawekezaji wa ndani badala ya kutegemea wawekezaji kutoka nje pekee, huku akizitaja faida za kuwa na wawekezaji wa ndani na kuwapa uzoefu mkubwa na kuwapa kipaumbele ili waweze kukuza uchumi wa taifa. Aliongeza kuwa uchumi wa taifa lolote hauwezi kukua kwa kutegemea misaada na wawekezaji kutokea nje pekee, bali kwa kuimarisha sekta binafsi, yaani sekta za ndani, kunaweza kusaidia ukuaji wa uchumi kwa kiasi kikubwa kupitia wawekezaji wa ndani. Kitu cha tatu, Rostam amezungumzia kuhusiana na siasa safi, ambapo amegusia ya kuwa changamoto alizokutana nazo alipokuwa mwanasiasa, ikiwemo vita vya kisiasa dhidi yake kutokana na mafanikio yake ya kibiashara, ambako Rostam ameeleza kwa uchache, unaweza ukachukiwa kwenye siasa na ikakuletea athari pia kwenye biashara zako, lakini chuki nyingi ambazo zilikuwepo huko zinatokana na mafanikio yake makubwa kwenye biashara. Alimtetea mtu yeyote kuwa na haki ya kuwa mfanyabiashara, lakini pia kushiriki siasa, ili mradi afuate taratibu na awe na nia safi ya kulitumikia taifa na sio ubabaishaji. Kitu cha nne amezungumzia kuhusiana na maono ya taifa. Rostam amezungumzia umuhimu wa dira ya kitaifa inayojumuisha sekta binafsi. Aligusia pia mpango wake wa kukuza vipaji, yani Talent Development Fund, kwa njia ya kusaidia vijana wa Kitanzania kujiandaa na uchumi wa kisasa. Hivi ni vitu vinne ambavyo mimi nimeona ni kupitisha walau kwa uchache kwa kile ambacho mfanyabiashara huyu na mwanasiasa mkongwe Rostam Aziz amezungumza kwenye mahojiano yake na nguli wa habari nchini Tanzania Tido Mhando kupitia Reg TV. Shukrani kwa Reg TV kwa video hii hapa ambayo kimsingi nimeshindwa kukuwekea sauti kutokana na masuala ya hatimiliki ya copyright na vitu kama hivyo. Basi kwa uchache hayo mambo manne ya msingi niliona nikupitishe, ambayo kwangu mimi naweza kuyaita ni muhtasari wa mazungumzo ya kibiashara pamoja na kisiasa kati ya nguli huyu wa habari Tido Mhando pamoja na Rostam Aziz. Unatamani kitu gani kingine kutokea kwenye Mahojiano hayo na Rostam, basi niambie hapo. Mimi naitwa Chopa na hii ni M Media.